Ule mdeni wangu tumepelekeshana hadi mahakamani. Yaani mwanangu nilipofika pale, hela alilipa mikononi mwangu. Alipoilipa na urafiki pale pale ukaisha mwanangu.
Mama, sasa unakopesha nguo wewe.
Nakopesha lakini mtu hata kama hataki kunilipa. Huyu vipi? Mbona anatushtua?
Vipi?
Mama, mke wangu, nimeenda nyumbani nimemkuta mtu ana sura nyeupe, mikucha mirefu, kavaa nguo nyeusi.
Shida gani na wewe?
Anataka kuniua mimi.
Mama, mimi nimekuja hapa si nimekuambia jambo hilo, lakini wewe ukalipuuzia mwanao sasa kaja kukuambia.
Mke wako kaja na lifurushi la nani? La mabangi. Si ndio hao mnaovuta nyie, ndio maana madude yanaonekana huko.
Mama, mimi swala la bangi nauza bangi. Sivuti bangi mama.
Umeacha lini na mwenzako kaja na lifurushi la mabangi hapo? Na hilo bangi hilo ndio unalovuta ndio yanayomisababia shia au majini huko.
Hizo bangi mama zilibaki za mwisho, afu na huyo nishamtaarifu. Kazi ya bangi nimeachana nayo.
Ndio nasema hivi wanangu, katika kukua kwangu mimi sijawahi kuona majini wala vibwengo. Kwa hiyo nyewe mnapokuja mnaponiambia kuna majini, ni hayo mafurushi yenu mliokuwa nayo sasa hivi, mmekuja nayo hapo mnavuta huko.
Mama, hili jambo sio la masiara. Sisi tumekuja hapa tunapata msaada. Naomba mama ili tumekuja hapa ili utusaidie.
Katika mambo yote hayo ya ushirikina, ya unini, mimi mwanangu hayo sijawahi kuona. Yaani katika ushirikina mimi sijawahi.
Mama, tumekuelewa. Na hili jambo naomba usilipuuzie.
Basi haina shida, mimi nitawasaidia.
Mama, kwa hili jambo hata mimi nyumbani siendi. Labda aende mke wangu.
We. Kwa mimi ndo kwenda kufa. Limjitu lile lina mikucha hiyo. Sura hiyo haieleweki nyuma wapi mbele wapi. Mimi ndo kwenda kufa. Ndugu yangu tusameheane, sitaki kabisa habari hizo.
Wanangu.
Yaani mama, usimsikilize huyu. Japo kwa yani mama ungekuwepo kwenye ile kitu kwanza ungeliona linavotisha. Alafu huyu ananiambia mimi niende nyumbani. Aende mwenyewe. Mimi tunabanana hapa hapa mama.
Basi wanangu msigombane, tutabanana hapa hapa wanangu.
Ah ah, mimi siendi.
Nitawasaidia. Lakini mwanangu, katika imani mimi sina imani zile za kishirikina. Umenielewa mwanangu?
Nakuelewa mama.
Lakini mwanangu, kama mmenilalamikia hilo tatizo lenu, mimi wanangu nitawasaidia. Mmenielewa?
Nimekuelewa mama.
Siku ile juzi majuzi juzi tu umenifumua mangumi mateke nusu nivunje mkono. Ila ulivyonipiga mimi naweza nikakusaidia jambo lako.
Jambo langu mimi?
Eh, wewe nani sasa? Yaani yule jini alikuwa kwako yule jini yule. Yaani yule ni mtoto mdogo sana yule. Cha kufanya sasa nakupatia dawa cha kufanya ukifika pale kwako usiongee neno hili. Wewe pitiliza, chukua mkao hapo uliopikiwa. Ponda ponda paki usoni. Alafu viatu umeona hivi? Picha kwa huko. Umeona hivi? Hivi. Umeona hivi nilivyovaa hivi? Ukishavaa hivi unampiga makelele. Kuna mawili, asitoke au aje. Na akija wewe muamrishe chochote anafanya.
Unachoambia ni cha kweli cha uongo?
Hakugusi. Yaani kwanza mule ndani atakuwa na bahari yule.
Kwa hiyo nikifanya hivyo fresh yake limenisumbua, unajua limenisumbua.
Yaani fresh kila kitu.
Na usiku niko silali ujue.
Yaani huyu sasa ndio atakuwa mlinzi wako. Mimi nakwambia.
Basi mimi sichelewe, nije niwahi.
Nenda na majibu ukiyapata unishtue mwangu.
Haya! Unasema unajitokea unanitokea tokea mimi mwenyewe mimi mkongo toka kitambo. Na tena kaniambia nani? Badilishe mguu. Kaka. Kushoto kulia, kulia kushoto. Sasa unaifanya mjanja. Mimi ndo mchawi toka kitambo. Kumbe dawa yako nyepesi unatusumbua. Sisi ndo wachawi kitambo. Uliza mtaa mzima anatujua sisi. Wewe unasema wewe mchawi? Wewe sio mchawi, mimi ndo mchawi. Jini gani ambalo unajificha ficha njoo kutana na vitu original. Yaani unajificha ficha fanya mjanja. Sisi ndo wajanja, sisi ndo wajanja. Wajanja wa mjini wanatujua wachawi wote wanatujua sisi hapa, sisi ndo wakongwe. Nitakuonyesha tu, nataka uje nikuonyeshe. Sisi ndio tumetoka huko tumeroga, tumetoka huko Sumbawanga tumekuja huko kuroga. Mchawi sisi ndio umekuja kwetu ni jadi yetu. Wao tufanye chochote kile. Nasema hivi kuanzia leo mimi nakwambia toka uone nikuonyeshe.